Maziwa ya Brown eneo la Limuru, kaunti ya Kiambu, wamekamatwa kwa tuhuma za kuwadhalilisha wafanyikazi wanawake. Inadaiwa kuwa wasimamizi hao walilazimishwa kutoa nguo ili wafahamu nani aliyetupa sodo pasipofaa. Kamanda wa polisi Philip Mwania amethibitisha kisa hicho huku uchunguzi ukiwa bado unaendelea.
Kwenye tukio hilo yadaiwa mwanamke mmoja aliyejulikana kwenye kampuni hiyo alitupa sodo pasipofaa. Kisa hiki kimepelekea wasimamizi wa kampuni hii kuwashurutisha wanawake kutoa chupi ili wajue mhusika wa kitendo hicho. Aidha, mkurugenzi wa kampuni hiyo Luke Kimathi amejitokeza na kuelezea kuwa tayari baadhi ya wahusika hao wamechukuliwa hatua kwa kusimamishwa kazi, huku akihakikisha kuwa watashirikiana na maafisa wa usalama katika kufanikisha uchunguzi huo.
And I want to give the official communication of the company of the incidents that has been going on. And this is the official communication. This matter has only recently come to the attention of the senior management of the company. The company is fully cooperating with the police, and the company will be conducting a full internal investigation. All individuals involved have been suspended pending the company's investigation.
Viongozi na wakazi wa kaunti ya Kiambu pia wametaka wahusika kuchukuliwa hatua za kisheria na haki kwa waathiriwa itendeke. Njambi Kinyanjui ambaye ni mwakilishi wa wadi kaunti hiyo amewaonya wafanyikazi ambao wanadhalilisha na kuwanyanyapaa wanawake na kuwaomba kila mwanamke apewe heshima.
We will not allow our women to be discriminated, even especially when they are on their period, and even in the companies, private companies, public facilities, we will not allow. And I myself as a champion, I want to declare to the whole, to everyone who has companies in Kiambu, that you must accommodate women, whether they are on their periods, whether they are not on their periods.
Hata hivyo, kamanda wa polisi ameelezea kuwa watatu hao watapelekwa mahakamani na watashtakiwa kwa kosa la jinai.
Hiyo tuko na hii suspect na kesho anaenda kotini. Ile makosa watashtakiwa nayo ni indecent act ambayo ni makosa ya sexual offenses.
Lydia Mweri, Look Up TV.